I'm also a prophetess. At exactly 11:59 p.m.
Oh.
on date 20th. Like nililala nikaota like dunia itaisha. So muuze hizo dunia itaisha.
What? Siku gani? Siku gani?
20th on Monday.
Next week.
11:59, at exactly 11:59. So watu wauze tu vitu zao, their belongings, wakae indoors hiyo siku. Yeah.
Siku mingi washirika zimeenda, sijakuwa nikiombea washirika wangu. Wiki iliyopita niliombea kijana wa keyboard.
God have mercy upon us.
Sasa siku ya leo sasa nimeamua kuombea huyu binti. Ni mshirika katika kanisa yangu, lakini naona anaendelea kupoteza mwelekeo. Saa zingine ndoa ni kitu mzuri, kwa sababu mambo mengine msekedes huwaga inasuluhisha teketeke kama mgogoro wa mashamba. Sasa siku ya leo sasa nimekuja hapa kuombea huyu msista na kumwambia kwamba tuliza, tuliza jegi, wacha mshene. Dunia sasa, dunia sio sabuni unasema ati inaisha. Wewe nako kamungu kako ambako umeficha ndani ya socks, mnadanganyana wakati sasa mna romance, mnasema kwamba dunia ingeisha jana, lakini wapi? Tuko tu tunangoja sasa rais pia naye aweze kutoka Amerika, kwa sababu hii story mandege zinapotelea kwa vichaka haifurahishi. My dear sister, sasa ningependa kukuambia kwamba wakati umeona kamera mbele zako, wacha kubweka bweka kama chiwawa ambayo imevalishwa waist bead.
My Lord.
Take care. Wacha kujisumbua, saa zingine ni heri sasa hata ukae ndani ya room unyonge. Wacha hii mambo mingi mingi ati kamera iko on, wewe unaongea tu. Unaongea tu. Ni kama wale watu ambao sasa jua sababu ako na simu ya mkopa ana type tu. Una type tu kwa video ya mtu ambaye hujui unamtusi. That's why siku ya leo my dear sister nakwambia kuliko uendange hizi ma interview za mshene, kaa kwa nyumba. Sasa oga, piga mswaki, chana nywele, kaa hapo polepole, jifunze funze sasa, hata kama sasa ni kuchemsha maji at least, kwa sababu hii Gen Z hata maji hamjui kuchemsha. Na ni ya machache, naomba na kuamini.